Mungu anataka wewe mdhaifu akutie nguvu, ili finally useme kama sio Mungu haingewezekana. Ufike mahali useme Baba, kama sio wewe kuwa upande wangu wangenimaliza, lakini tumekosa kuona utukufu wa Mungu, maana siku zote tunajisikia kuna ndugu yangu ni milionea, kuna baba yangu ana pesa mzuri. Mnanyima Mungu nafasi, na ndiyo sababu alimwambia Paulo, neema yangu ikutoshe, because my power is made excellent in weakness. Hallelujah. Biblia inasema wakaenda kwa vita
Na wamepigana. Shida zako ilikuwa mlima, lakini sasa kile kimebaki hata hakita kuistahimili.
Ndio hiyo wanakimbizwa watu 15,000 ndio wanatoroka. Kwa nini? Niliambia watu kwa kesha, Mungu alikuwa amewauzia uoga. Mungu alikuwa amewauzia uoga. Mungu alikuwa amewauzia uoga. Natangaza maadui zako wauziwe uoga mchana wa leo. Natangaza wale wote wanasimama kinyume na wewe, Mungu awauzie uoga, maana wapende wasipende,
Ushindi ni wa watoto wa Mungu, haijalishi yale unapitia, lakini ninaona ushindi pande zako. Naona Mungu amesimama
akingojea umtawalie ushindi. Praise the name of the Lord. Biblia inasema vita ikazidi usiku mzima, wanajeshi wakaanza kutoroka. Walipoanza kutoroka, hii vita ilikuwa inapiganiwa pahali panaitwa Jezreel. Jezreel. Praise the name of the Lord.
Wakatoroka wakiangalia upande wa Ephraim, kwenye milima ya Ephraim. Watu wa Ephraim wakatokea na mapanga.
By the way, watu wa Ephraim walikuwa watu wa kipekee. Walikuwa watu wenye nguvu na tena matajiri. Unajua matajiri wanakuanga na kapride kengine hivi eh? Na sio mbaya. Hata wewe Dochi tunakuona jua una kakitu. Haleluya. Biblia, na walikuwa wanajeshi hatari sana. Biblia inasema wakawapiga Wamidiani katika milima ya Ephraim na wakashika the prince of Midian, Zeb na Obeb. Haleluya. Wakawakata kichwa na wakakuja na vichwa ngapi? Sasa hapa ambapo tumeanza kusoma, mahali ambapo tumeanza kusoma verse 8, wamebeba kichwa ya Oreb na Sheb. Na Gideon amekuja, amewafuata nyuma maadui, amewafuata nyuma maadui. Biblia inasema nao watu wa Ephraim wakatoka kwao wakaenda kumulaki Gideon. Let me tell you, kama kuna maadui ni wale unadhani ni marafiki zako, ni wale unadhani ni watu wa kwenu. Listen to me. Biblia inasema wakaenda na vichwa mbili wakamlaki Gideoni, wakamuuliza Gideoni, kwani wewe ulituchukuaje ya kwamba hauwezi kutuita wakati unaenda kupigana na Wamidiani? Wacha nikuambie mpendwa, wakati umepata ushindi ndio kunatokeanga watu wa kwa nini kuniita bwana, ningekusaidia hapo. Hawa ni waoga, hawa ni waoga.
Walikuwa wapi miaka 7? Walikuwa wapi wakati Israeli ilikuwa imekaliwa kimabavu na Midiani? Sasa hii wanaona Gideoni amefaulu, ndio wanajitokeza
kama wamekasirika. Watu kama hawaambiange shindwe.
Imagine kuna mtu anaona kabisa unateseka, kuna mtu